Asante sana.
Mama, nakuomba mama yetu tuongee. Bwana mama mtu huyo. Mama mtu huyo. Mambo mzima?
Poa. Mzima.
Wewe mzuri jamani.
Asante.
Black Beauty. Unaitwa nani?
Naitwa Rehema.
Unaitwa Rehema. Unatokea wapi?
Natokea huku Kuda.
Ah, huku Kudama eneo gani?
Temeke.
Ah, Temeke. Mbona umewahi mapema sana, umewakamia sana Azam.
Ndio.
Eh?
Ndio.
Temeke hapo tu manake yani mpaka hapa sasa hivi jamani mechi saa 2:30.
Yani hivyo hivyo tunaisubiri.
Mechi ya leo unaionaje?
Naiona itakuwa poa sana.
Itakuwa poa. Azam wapo katika kiwango bora sana wakishika nafasi ya pili, hawatishi.
Hatutishiki. Yaani hatutishiki.
Au mnaendeleza kuwafunga tu kwa sababu tangu 2021 Azam hawajawahi kupata matokeo mbele yenu.
Yaani sisi ndo sisi, haturudi nyuma. Kwa hiyo tunaendelea tu.
Wachezaji gani ambao wewe unawakubali kabisa wa Yanga unasema leo hatari lazima wafanye jambo?
Wote. Wote.
Mchezaji gani ambao unamkubali sana unasema bwana mimi leo nataka nimpe ujumbe tu kabla ya kuelekea kwenye mchezo?
Fiston Mayele.
Fiston Mayele. Unampenda sana?
Sana, yani namkubali sana.
Mpe ujumbe bwana pale, huyu ni mshabiki bwana anamkubali sana Fiston Mayele. Mpe ujumbe pale Fiston Mayele. Unamwambia nini kuelekea mechi ya Azam baadaye?
Nampenda sana, yani akifunga ikiwezekana nitafute nimpe zawadi yake.
Ah, jamani wewe umpe zawadi?
Ndio.
Hatari. Zawadi gani?
Zawadi si chochote kile nzuri.
Ah, sasa akutafute umpe zawadi. Si ndo zawadi gani? Hata tumwambie basi, hata ninong'oneze ili mimi nimwambie pale.
Nitamzawadia t-shirt mbili.
T-shirt mbili Za Yanga.
Yanga.
Ah, hatari. Unaitwa nani?
Naitwa Rehema.
Rehema, mwambie hai Mayele.
Hai Mayele.
Mwingine ambaye unamkubali zaidi unasema leo atafunga hata moja.
Sasa ni huyo.
Unadhani ni huyo? Haya, kila la heri.
Nashukuru sana. Haya.